Praise the name of the loving Jesus Christ.
We give you praise.
All our viewers, is another blessed Monday that God has given unto us. And I want to believe God has helped you to see through the weekend. We are welcoming you to this program, this beautiful morning or evening or whatever time you are viewing this program. May the Lord Jesus Christ do you well and get to bless you. My name is Pastor Patrick Njau, na tutakuwa hapa tukimoderate this program na tukileta hii ibada, na tunakukaribisha sana katika uwepo wa Mungu. Tungetamani kuweza kuanza kipindi hiki kupitia kufanya ombi, and I want to believe God is going to bless all of us together. Let's pray. Dear loving Father, in the precious and holy name of Jesus, we thank you for taking good care of our lives through the weekend. Thank you, Jesus, for carrying us through. Thank you for helping us. Thank you for giving us space, for giving us room, for giving us an opportunity to see this new week. We honor you and we bless you. We exalt your holy name. We bow before your presence this beautiful morning. We want to adore you. We want to exalt you. We want to magnify you. And we declare you're the one who is highly lifted up. You're the one who is highly glorified. You're the one who is highly exalted. How we pray as we begin this program, Jesus, you're going to lead us, you're going to guide us, you're going to help us through every single thing that you are going to do. Spirit of Jesus Christ, help us. We are praying that you are going to speak to your people through our lives. You're going to encourage somebody this morning, this evening. You're going to strengthen a heart. You're going to heal wounds of somebody, someone who is hurting, who is bleeding in their hearts. Spirit of Jesus Christ, we cannot do anything without you. We have no power of our own. We have no strength of our own. We choose to depend upon you. We depend upon you to minister. We depend upon you for wisdom.
Yes, Lord.
We depend upon you for grace.
Yes, Lord.
We depend upon you. And even all our viewers, Jesus Christ, they are putting their hope and their trust upon you.
Jesus.
How we pray that you're going to encourage them. How we pray that you're going to strengthen them. How we pray that you're going to do them well. In Jesus' name, we can say amen.
Amen.
Karibu sana tena mtazamaji wetu, na kama vile nilitangulia kusema, naitwa Patrick na mimi ni mchungaji wa kanisa linaitwa Ebenezer Grace Ministry, na tuko pale sehemu inaitwa Baraka Molem, na pamoja nami ni ministers from the same church, na tunataka kukukaribisha popote pale ulipo. Jihisi umekaribishwa sana tuweze kuandamana katika kipindi hiki. Nataka kuamini ya kwamba kwa muda ambayo Mungu ametupatia hapa, Jehova atatusaidia tuweze kuwa wa baraka kwa maisha yako, tuweze kuwa wa baraka kupitia neno la Mungu ambalo tutalisoma pamoja, kupitia zile nyimbo tutaziimba pamoja tukimtukuza na kumwabudu Mungu wetu. Kwa hivyo ninakukaribisha kwa this devotion. This one hour is a special hour whereby we are going to commit ourselves to God. We are going to pray to Jesus. We are going to listen to his word. So feel welcome wherever you are, and may the Lord Jesus Christ bless you. I would like us to begin this service by focusing on a Psalm of David, Psalm chapter 23. There are 6 verses there ambazo tutazisoma pamoja, and then afterwards we are going to pour our hearts before the Lord. The psalmist, in this case David, says in Psalm 23 verse 1, he's saying, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever."
My brother and my sister, this is another new week that God has given unto us. Na nataka kuamini ya kwamba sisi wote hatujaanza wiki hii tukiwa the same. People are passing through different issues. Kuna watu ambao kwa wakati huu wanapitia uzito fulani wa maisha. Kuna watu ambao wanapitia katika giza. Kuna watu ambao wanapitia katika magonjwa. Kuna watu ambao wamefunikwa na madeni. Kuna watu ambao wamefunikwa na financial crisis. Kuna wengine pia ambao they are in their blooming, in their blossoming times, in the best of their times in life. Na katika hizi hali zote Mungu anatuambia, ama Daudi anaongea na kusema ya kwamba the Lord is my shepherd and I shall not want. Anasema vizuri ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na mimi sitaweza kupungukiwa na chochote. So this morning as we begin the new week, ningetamani tumwangalie the great shepherd ambaye ni Mungu, na tuseme ya kwamba wiki hii, mwezi huu, kwa mambo yote ambayo yaliko mbele yangu, I am going to face the week knowing that God is my shepherd, and so sitapungukiwa na chochote. So long as you allow God to shepherd you this week, brother and sister, I want to promise you, the Lord is a good shepherd. He will take care of you. No matter what you are passing through, whether you are passing through hardships, whether you are passing through good times, He will shepherd you all the way. And in verse 2, he says, He makes me lie down in green pastures, and He leads me beside still waters. The Lord will lead you to where there are green pastures. Maybe you are stranded, maybe you are lost, maybe you are wondering how you can become successful, how you can maneuver through the hardships, maybe financial challenges you are going through. The Bible says this great shepherd, he knows where there are green pastures. What is a puzzle to your life? What is a mystery to your life? What you don't know, God is all-knowing. He is omniscient. He knows everything. And this great shepherd, he's going to lead you where there are green pastures. You need not to worry. He will lead you to the green pastures, and he will lead you beside still waters. Are you thirsty in your life? Do you feel deprived of certain necessities in life? Do you feel deprived in your health? Do you feel deprived in certain situations? Are you empty? Are you void? Are you feeling weak? Brother and sister, be encouraged this morning. We have a shepherd who knows it all. And this beautiful hour, this beautiful moment is promising to lead you between, to lead you where there are green pastures and to lead you beside still waters. Verse 3 says, He restores my soul and leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Restoration of soul. Roho yangu anaihuisha. I know there are some who are very low in their spirits. Some are very broken. Some are very hard. Some are very ruined. Some feel powerless. They have no energy. They have no strength to move on. The Bible says he restores such souls. Is your heart broken? Is your heart bleeding? Is your heart downcast? The Lord, the good shepherd, this hour, this moment is promising to restore your heart. May this be your portion. The Lord will be restoring your heart. And even as we continue in this program, may He restore your heart. And verse 4 is saying, even though I walk through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. Are you going through a dark valley? Are you going through something that is so strange, something that you don't know hiyo tunnel itaweza kumalizia namna gani? Are you going through a hardship? Are you going through, are you just stranded? Do you feel disoriented? Do you feel lost? Do you feel in darkness? The psalmist says, nijapopitia katika hilo bonde. Wakati mwingine katika maisha yetu, we all go through these dark valleys. We all go through these hardships. We all go through areas which are unfamiliar to us, ambazo haziwezi kuzipenda. Labda ni magonjwa, is a valley of darkness, is a valley of disease, is a valley of being deprived certain things. Maybe is a fear, even the fear of unknown. Unapitia katika bonde lililojaa giza. Biblia yasema ya kwamba I will not fear, I will fear no evil. Hakuna uovu nitaogopa, kwa sababu you are with me. Brother, God is right where you are. Jesus Christ is together with you.
My sister, don't you worry. God is with you. He will comfort you. He will strengthen you. You go through it and you conquer. Utatokea pande ile ingine ya tunnel victoriously because God will walk with you through that valley. And he says, you prepare a table for me in the presence of my enemies, and you anoint my head with the oil, and my cup overflows. Baada ya kupitia hiyo vita, baada ya kupitia hiyo bonde, baada ya kupitia hiyo bonde la uvuli wa mauti, Biblia yasema ya kwamba pande ile ingine Mungu atakuandalia meza mbele za maadui wako. Wale ambao walifikiria utashindwa, nguvu za giza, mapepo ambayo yalikutakia mabaya, kaburi ambayo ilifungua kinywa chake ione ukiingia, upande ule mwingine Bwana atakupigania na atakuandalia meza, atakupatia kikombe cha wokovu mbele za maadui zako, na atafanya kikombe chako kiweze kufurika. Na Biblia yasema ya kwamba sio hivyo tu, but surely goodness and mercy shall follow you, they shall follow me all the days of our lives. Sio hivyo tu, Bwana atahakikisha ya kwamba goodness, wema wake na fadhili zake zimeandamana pamoja nawe siku zote za maisha yako, na wewe uendelee kukaa katika nyumba ya Mungu milele. So as we begin this program, stand on that platform, simama juu ya huo mwamba, simama juu ya hiyo encouragement. Na nataka kuamini ya kwamba with this faith and with this focus upon this great shepherd, tunaweza sasa anza vizuri tukiwa na confidence ya kwamba wherever you are, whatever you are passing through, the great shepherd is in control. He will take you through, na hatimaye mwisho wa tunnel atakuandalia meza mbele za maadui zako, na utaendelea kufurahia katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tutainua sauti zetu tukielekezwa na the praise team, tumuinue huyu ambaye ni the great shepherd, tumwabudu, tumpe sifa, tumimine mioyo yetu mbele zake. So wherever you are, my brother and my sister, at the comfort of your house, let's join our souls together, let's join our tongues together, let's join our spirits together as we adore the great shepherd through the worship of our hearts. Amen. Praise team, please.
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me, and He will be my guide. Hold me close, hold me close into His hand. With love and strength, with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Go before the Lord, thank Him for His making a way. With love and strength, with love and strength, for each and every new day. He works in ways that we cannot see. He is God alone, He is God alone, He is God alone. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
Oh yes, Lord.
haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe ni Mungu, ulipasua bahari na haufananishwi na kitu kingine.
Oh yes. Yes, Jesus. Shikarababababazande.
Oh, na haufananishwi na vitu vingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe
Wewe ni Mungu, pasua bahari,
pasua bahari, haufananishi Bwana, wewe kamwe.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
tuliza mawimbi, haufananishi, haufananishi
haufananishwi na kitu kingine,
wewe, haufananishi, wewe, haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
Bwana, haufananishi Baba, unafanya mambo
Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, haufananishi Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
wewe sio kama mwanadamu, wewe
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana haufananishi Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishi wewe Mungu,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi niyeyuke mimi, oh, nakupa sifa.
Shakarababazitelebazai. My God.
Uninyunyiziaye maji wakati nimefika mwisho, Baba, huachi mimi ni oh, nakupenda wewe Bwana,
Uninyunyiziaye maji
mnyunyizi wangu Bwana, oh,
wakati wa ukame,
kuna ukame
huachi ninyauke.
huachi, sinyauki, sikauki, ninakupenda, oh, mnyunyiziaye
Ona upenda, uninyunyiziaye maji
wakati kuna ukame, Baba, Baba, kamwe uniachi,
wakati wa ukame, huachi ninyauke.
kamwe
Ona upenda,
ninatoa sadaka Baba
nakupenda,
kwa moyo wangu Baba,
nakupenda,
pokea mapenzi yangu, nyunyizi,
mnyunyizi wangu, ona upenda,
oh, nakupenda, ninakiri nakupenda,
nakupenda,
oh, kwa moyo wangu wote,
nakupenda,
kumoyo gone, kumoyo gone, nakuyanza, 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 oh, nakupenda.
mnyunyizi wangu, ona upenda,
Oh, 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 oh.
nakupenda,
Ningwadate, ningwadate, nakupenda, I love you.
nakupenda,
Oh, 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 oh.
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Oh, mnyunyizi wangu Baba.
mnyunyizi wangu.
Oh, oh, how we love you, Lord. I love you, Lord.
Hallelujah.
We love you, Lord.
Thank you, Lord.
We adore you, Lord.
Thank you, Jesus.
Let's finalize by telling him we lay our life. We lay our lives before your throne. Come on, tell him we love you. We love you, Lord. We adore you, Lord. You just wanna lay our life, Jesus. We lay our lives before.
Before your
Oh, Jesus. We lay our lives before your throne, Lord.
Hallelujah.
Because none besides you, because none besides your throne, none besides your power.
You Lord, You Jesus.
No other one can do, God. We just proclaim your majesty.
We lay our life before your throne, Lord.
We just, Father, yield unto your power.
We love you, King of Kings.
We yield unto your presence, God.
We adore your name, O Lord.
No one but you, Lord.
We adore you, Jesus.
No one but you, Lord. No one but you, Lord.
We adore you, King of Kings.
We lay, we lay, we lay, we lay.
We magnify your name, O King of Kings. Lord, we love you.
I lay my life for you, Lord.
We love you, Lord. We love you, King of Kings.
Jesus, take preeminence.
We love you, Jesus.
Be exalted in this place, Lord.
We adore your holy name, O Lord.
No other but you, no other but you.
There is none like you, Lord. There is none like you, Jesus.
Jesus, you are the pillar that holds our lives, Lord. You hold my destiny.
We give you praise, O Lord.
I love you, Lord.
We worship your holy name.
I love you, Lord. I love you, Lord.
Hakuna kama wewe Bwana.
I love you, Lord.
Hakuna kama wewe Yesu.
I love you. Your mercies will never fail me.
There is none like Jehovah.
Oh, my life, Jesus.
Praise
Praise you, Lord.
You have been faithful.
Oh, yes, Lord.
Give you praise.
You have been faithful.
We worship you, King
Worship.
You have been faithful,
of Kings.
Worship you,
Jesus.
We worship
Jesus.
Oh, my life, oh, my
you, Jesus.
Exalt your name.
life, oh, my life.
There is none like you, Lord.
Give you praise.
And I will
Hakuna kama
Give you praise.
live,
wewe.
We give you
and I will stay,
Wewe haufananishwi Bwana.
praise, Lord.
and I will sing.
Wewe ni mkuu, matendo yako yanatisha, haufananishwi, haulinganishwi Bwana.
Oh, yeah. We worship you.
Tunakuabudu Mfalme.
Be faithful, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings.
Keshale.
Katika hii safari, Mungu wa Israeli,
Hallelujah. We give you praise, Lord.
You're too faithful,
tutangulie Jehova,
You are wonderful.
too faithful, too
hatuwezi bila wewe.
You are
faithful.
Tushike mkono Mungu wa
awesome, Lord.
Your loving kindness, too faithful,
You are beautiful. You are Prince of
Bwana imani yetu,
too faithful, Lord.
Kings. Nani kama wewe?
I feel the power, Lord, in my life.
Majina yote mazuri ni yako Bwana.
I feel the grace, Lord, in my life.
Majina yako ni mazuri ni yako Yesu.
I will live in the goodness.
Wewe unapendeza, wewe unapendeza
kila njia zako Jehova
Keshale bayande, kedishe radozia, pradesha kayanda.
Bwana, wewe unapendeza ukiwa kwenye kiti cha enzi. Umeinuliwa asubuhi ya leo Bwana, umeinuliwa kwa watu wako Bwana, umeinuliwa kwa mioyo zetu, Mungu wa miungu.
Receive my love, God. Receive all the praises. Receive all the honor.
Tunanyenyekea Jehova na mioyo yetu mbele yako Bwana.
Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu?
Tunaomba Jehova ukatutangulie.
We worship you, Jesus.
Oh Jehova,
Thank you, Lord.
ni asante Bwana, ni asante Mtakatifu.
Hallelujah.
Pastor.
Lord Jesus.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
My God, my God.
Amen.
Praise God. Amen. Oh, praise God. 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 Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Thank you, Lord, for the amazing grace. Thank you, Lord, for the amazing grace. Just thank the Lord for his amazing grace. What an amazing grace.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. All my life, say, all my life you have been faithful. All my life, oh, all my life you have been so, so good. With every breath, Lord, with every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. Lord, you want to sing of your goodness each and every day, each and every season, each and every time. Your goodness runs over my life, Lord. 'Cause all my life, all my life, all my life, you've been so faithful. Jesus, I want to live in the faithfulness of your goodness, Lord. Well, enough for you, God. We'll not be this far, Lord. We'll not have made it, Lord. We'll have not come through, Lord, this far, the moment, Lord. We give you praise.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Give you praise.
Yes, Lord. Worship you, Lord.
We give you praise, Lord.
Worship you.
We adore you,
We worship.
Love you, Lord. Love
We honor you, Lord.
Thank you, Jesus.
Love you, Lord.
What a loving God you are.
Love
What a faithful God you are.
Hakuna kama wewe Bwana. Thank you, Lord.
You hold my life, Jesus.
you, Holy Jesus.
The Lord that matters in my life.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you.
We are so worship The Lord this moment.
You are worthy, Lord.
We have you love.
Lay your heart love on God.
We give you praise. We adore you, Jesus.
Let your spirit and your heart and the depth of your heart reach out to Him.
Rakisha,
Hallelujah.
This beautiful morning,
We honor your name, O King of Kings.
this great Jesus,
For there is no one like you, Jesus. We worship you, Lord.
you have done so much for me.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Cannot tell it all. We just come to say thank you, Lord. If I had 10,000 times, this still could not be enough. Father, we just want to say thank you. He has done so much for me. I cannot tell it all I say. Receive the praises, Lord. If I had 10,000 times, this could not be enough. We say, oh, Shukuna gomolele. When you heal, you heal completely. Oh, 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 oh. Chukwumarabima. Isi kendule, we say. Oh, oh, oh. Chukwumarabima. Isi kendule, we say. Oh, what shall I render to Jehovah? Nothing, Lord, for he has done so very much for me. What shall I render? Sing. What shall I render? Oh, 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 to Jehovah. He has done so very much for me. For he has done so very much for me. Hallelujah. Na, ra, na, ra, eh. Na, re, ke, le, na, re, ke, le. Oh, nasema ni asante Baba, ni asante, asante sana, asante. Oh, ni asante Baba, ni asante, asante, asante sana, asante.
Sana.
Jesus, thank you.
Hallelujah.
Jesus, thank you.
Thank you, Jesus.
Jesus, thank you, Lord.
mighty God.
Thank you, Lord. Asante Bwana.
Zikurubozaya,
Oziane,
Thank you, Jesus.
Shatakoyamaziteba.
Kozi ya makosi,
Thank you, Jesus.
As we begin the new week,
Asante Bwana.
Kozi ya makosi.
Asante kwa wema wako.
lift the Lord up above everything else, my brother and my sister.
Hallelujah.
Tell him he's highly exalted.
Oh, yes, Lord.
He's highly lifted up above every trouble,
Oh, yes.
Hey!
above every mountain,
Yes, Lord.
Hey,
above every disease.
Oh, yes, Lord.
As we command this week, make a declaration by faith that my God is lifted up, my God is strong, my God is more powerful than any situation, than any weakness,
Hallelujah. Umeinuliwa Bwana. Hallelujah.
Yes.
than any condition.
Yes, Lord.
Najua kuna wengine mna mambo mengi wiki
Oh,
Yes, Lord.
hii. Tangaza kwa kinywa chako kwa imani.
Umeinuliwa Jehova.
Tangaza ukuu wa Bwana katika hiyo hali.
Umeinuliwa Mtakatifu.
As we command the week, as we command this week, tangaza ya kwamba my God is stronger than any situation.
You are highly lifted up, Lord. Umeinuliwa. Oh, yes, Lord.
He's highly lifted up. Ameinuliwa juu ya hali zote.
Lord.
Ameinuliwa juu ya vilima.
Umeinuliwa Yesu.
Ameinuliwa juu ya magonjwa.
Umeinuliwa kwa hali zote.
Ameinuliwa juu ya madeni. Yeye ndiye aliumba vitu zote kwa kupitia kinywa chake.
Umeinuliwa mkuaji wako Bwana. You are
He is the most high. He is the most
Oh,
Umeinuliwa Bwana, Kenya Bwana,
strong. He is the most powerful. All you need
share.
umeinuliwa.
is to glorify him.
Umeinuliwa,
Usione mlima mbele zako.
Hey.
Ona Mungu aliye juu ya milima,
umeinuliwa Jehova,
Oh,
Mungu aliye na uwezo wote.
umeinuliwa kwa hali
you hide me from the
Mungu ana uwezo wa
zote, umeinuliwa
rain.
kukutoa mahali umekwama, ana uwezo wa kukukwamua, ana uwezo wa kukutoa pale chini.
kwa wagonjwa Bwana, umeinuliwa kwa walio chini.
All you need is to engage the week.
Oh yes, Lord, hallelujah.
Begin the week with a song of praise.
We worship you, Lord.
Anza hii wiki na wimbo wa sifa, na wimbo wa kumuinua Bwana, na wimbo wa kumheshimu Bwana, ukitangaza ya kwamba my God is lifted up, ameinuliwa juu ya vitu vyote.
Hallelujah. We give you praise, Lord. Umeinuliwa katika maisha yetu Bwana. Hallelujah. You are highly lifted up,
The name of Jesus,
High and lifted.
Jesus.
the name of Jesus Christ, the name of Jesus.
Highly lifted up, Lord, in our life. Wewe umeinuliwa Bwana.
I would like us to sing and we say he's highly lifted up.
Thank you, Jesus.
He's highly lifted up.
Hallelujah.
As we be singing this song, my brother and my sister, declare the power of God over every situation you are going through.
Oh yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Katika jina la
Tangaza ukuu wake juu ya hali zote, na akiinuliwa juu,
Asante Bwana. Umeinuliwa.
Hey, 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 hey.
akiinuliwa juu, atapigana vita
Hallelujah.
umetukuka Bwana,
zako. He will fight your battles in Jesus' name.
wewe peke yako Jehova unaishi Bwana.
Hallelujah.
Ori mazikayata rikayante rimosakayanta rababasi
We love you, Jesus.
Hallelujah.
orikayanta.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Oh, you are high and lifted up. Jesus, Jesus, you are high and lifted up. Jesus, Jesus, you are high and lifted up.
Yes, Lord.
Your name is Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Your name is Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, you are high and lifted up. Jesus. Declare you are higher, say you are higher. Your name is higher. Your name is Jesus. You are higher, say.
You are higher,
No one but you, Lord.
Jesus,
At the mention of your name, you are higher, Lord.
you are higher,
Rekeli balebo shekayanda.
Jesus, Jesus,
Jesus, we lift your name above everything. You are higher.
you are higher,
No other name, no other name.
Jesus, Jesus,
Umeinuliwa,
umeinuliwa Yesu,
umeinuliwa. Hakuna kama wewe, wewe, wewe.
umeinuliwa
Umeinuliwa.
Yesu,
You are higher, Lord.
you are higher lifted, Jesus, Jesus,
Nobody but you, Lord. Jesus is your name. Oh, oh, oh.
you are higher lifted up, Jesus, Jesus,
Higher, higher. Umeinuliwa,
umeinuliwa juu, Yesu, Yesu,
Bwana. Umeinuliwa.
umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu,
Wewe, hakuna kama wewe. Umeinuliwa. Wewe Yesu, Yesu wangu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako,
Baba, umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako,
Wewe umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako.
Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh,
Wewe ni Mungu.
We lift your name higher, higher.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Amen. Thank you, Jesus.
Brothers and sisters, as we begin this new week, tutaanza wiki hii kwa kusema ameinuliwa juu. Mwana wa Mungu ameinuliwa sana. Na utaenda kutangaza ukuu wake juu ya maisha yako. Zaburi 148 yasema ya kwamba he has raised up a horn for his people. Praise for his saints, for the people of Israel who are near to him. Praise the Lord. Ati aweze kutukuzwa ni kwa sababu ameweza kuinua pembe, kuinulia watu wake pembe. Na pembe hii imeinuliwa ni Kristo Yesu. Na tunaambiwa ya kwamba tuweze kumtukuza. Yesu ndiye pembe ambayo imeinuliwa juu. Sijui ni pembe gani imeshika maisha yako. Sijui ni pembe gani unaona imeinuliwa. The Bible says he has raised up a horn for his people. Praise for all his saints, for the people of Israel who are near to him. Praise the Lord.
Amen.
Zaburi 148 verses 14. God has lifted up a horn for you, my brother. He has lifted up a horn for you, my sister. Yawezekana kuna pembe zingine zimejiinua, pembe za magonjwa, pembe za mauti, pembe za hofu, pembe za madeni, pembe za kuinukiwa. But this beautiful morning, as we glorify Jesus, you can declare together with the psalmist by faith, and you say, my God has lifted up a horn for me, and I shall not be defeated.
Hey!
Sitashindwa, sitalemewa, kwa sababu ameniinulia pembe. Pembe hii ni mwana wa Mungu. At the same time, Biblia yasema hivi, wewe ambaye ni mtakatifu. Zaburi 75 aya ya 10 yasema, the horns of the wicked I will also cut off, but the horns of the righteous shall be exalted. Pembe za waovu Jehova atazikata, lakini pembe za watakatifu zitainuliwa juu. Pata haya maneno na yakutie moyo wiki hii. Yule ambaye amesema ametuinulia pembe kubwa inayoitwa Yesu, ambaye hakuna kitu ambacho hakuna kitu kinaweza kusimama mbele yake. Pembe inamaanisha uwezo, pembe inamaanisha strength, pembe inamaanisha nguvu, pembe inamaanisha victory. The Bible says, Zaburi 75 mstari wa 10, the horn of the wicked, pembe yote ya waovu, wale ambao ni waovu, wale ambao wamekuinukia, nguvu za uchawi, nguvu za magonjwa, nguvu za waganga. Biblia yasema tukianza wiki hii ya kwamba pembe za waovu zitakatwa.
Jesus.
My brother, usijali. My sister, usijali. Yawezekana umeanza wiki hii moyo wako umevunjika kwa sababu kuna pembe za uovu zinaonekana zimeinuliwa. Watu ambao ni wa dhambi, watu ambao ni wa madharau. Yawezekana ni mambo mazito yanaonekana yameinua pembe juu ya maisha yako na umeingiwa na hofu. Sikiliza what the word of God tells you this hour and this moment is your high time to believe. The Bible says, Psalm 75:10, the horns of the wicked shall be cut off. Hizo pembe za waovu, pembe za dhambi, pembe za kiburi, pembe za mateso na magonjwa na madeni, kila pembe iliyo kinyume nawe, the Bible says itakatwa.
Yes.
Hata kama imetokezea, hata kama inakaa strong, hata kama imepersist, the Bible says wait
Yes.
Shale.
for it, kwa maana pembe ya waovu itakatwa.
Amen.
And it's so encouraging kwa maana part B ya the same verse yasema, but, hii inaunganisha na kuleta utofauti. But the horns of the righteous shall be exalted. Pembe za watakatifu zitainuliwa.
Amen.
My brother, pembe yako itainuka.
Amen.
Pembe ya maisha yako itainuka, maisha yako yatanawiri tena. Unaweza kuanza wiki hii kwa kutangaza mbele za Bwana ya kwamba my horn shall be lifted up, my horn shall be exalted.
Yes.
Sitaanguka, sitalemewa, sitavunjika, bali nitakubali kuamini Bwana na kubaliana na Bwana asubuhi ya leo ya kwamba pembe yangu itainuliwa.
Yes. Amen.
Natamani tuongozwe kwa huu wimbo ambao unaambia Bwana, our sister Esther. Tumwambie Bwana tembea nasi. Tuambie Mungu atembee nasi pamoja nasi wiki hii. Wherever you are, as we sing this song, I want you to call upon God to walk with you in your family matters, in your businesses this week, na hata mwezi huu, katika biashara zako, katika shughuli zako, katika wiki iliyo mbele, kwa mambo yote ambayo yako mbele, tutatangaza na tumwambie ya kwamba tembea nasi ewe Bwana, atembee nasi yule aliyetuinulia pembe, yule ambaye ameinua pembe zetu juu na ambaye ametuambia pembe za waovu zitakatwa. Wacheni tumuombe na tumwambie atembee pamoja nasi in Jesus name. Amen.
Haleluya. Wapi makofi mazuri kwa Yesu jamani? Haleluya. Wahambarati, oh wahambarati, oh wahambarati, siyabonga. Wahambarati,
Wahambarati, oh wahambarati, oh wahambarati, siyabonga.
wahambarati, wahambarati, oh wahambarati,
Wahambarati, oh wahambarati, oh wahambarati, siyabonga.
wahambarati, wahambarati, siyabonga Yesu, siyabonga mnyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga,
Siyabonga Yesu, siyabonga Ngonyama Yesu,
Siyabonga Yesu, siyabonga,
oh, siyabonga, siyabonga.
siyabonga Yesu,
siyabonga
Ngonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga.
Tembea nasi Baba, tembea nasi Baba, tembea nasi siku zote, tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi siku zote.
tembea nasi, tembea nasi Baba, oh, tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi siku zote.
tembea nasi Yesu, tembea nasi Yahweh, ah, tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi siku zote,
tembea nasi siku zote Bwana, tunakuomba Yesu, siku zote Baba, siku zote tembea nasi, siku zote Baba, tembea nasi siku zote,
siku zote
Siku zote Baba, siku zote tembea nasi, siku zote Baba,
siku zote, zote Baba, tembea nasi.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Basi Mungu naweze kutembea pamoja nawe mtazamaji wetu wiki hii, usiingie ndani yake ukiwa na uoga. Yule ambaye anaitwa our shepherd, kama vile tulianza kipindi hiki katika Zaburi 23, na vile vile akatuambia katika Zaburi 148 verses 14 ya kwamba Jehova atatuinulia pembe, na pembe hii nataka kuamini ni Kristo Yesu. Tainua pembe kwa sababu ya watu wa Israeli, na anasema ya kwamba for the people of Israel who are near to him. Praise the Lord. Pia akatuambia katika Zaburi 75:10 ya kwamba pembe ya waovu itakatwa na pembe ya watakatifu itaweza kuthrive, itasimama.
Amen.
I want you to enter this week with all the confidence, with all the courage, knowing ya kwamba yule ambaye ameahidi haya atayatekeleza.
Yes.
Ataendelea kuinua pembe yako. How I pray and how I wish in the name of Jesus, pembe yako iweze kuinuka.
Amen.
Pembe ya afya yako, pembe ya biashara yako, pembe ya kufurahia ndoa yako, pembe ya watoto wako, mambo ambayo yalizima yaweze kuendelea kuinuka.
Yes. Yes. Yes.
Pembe zote za uovu ambazo zimesumbua maisha yako, pembe ambazo zimekupiga mawimbi ya maisha, kile Jehova ametangaza siku ya leo kitokee, ziweze kukatika, kwa maana pembe za waovu zitakatwa, lakini pembe ya utakatifu itaweza kuinuliwa.
Amen. Yes.
Tukija kumalizia ibada hii, ningetaka we celebrate the Lord with these two songs, na tukisema ya kwamba sisi ni washindi and we declare we are overcomers.
Amen.
Declare you are an overcomer as we enter into this week. Utangaze ya kwamba mimi ni mshindi kwa sababu yeye alishinda. Ujitangazie wewe ni mshindi. Usikubali kushindwa, usikubali kufungwa, usikubali kufinywa. As we come to the end of the program today, declare by faith as you celebrate the Lord, I am a winner, kwa sababu yeye aliweza kushinda. So praise team leaders, as we celebrate the Lord, as we come to the conclusion in the name of Jesus Christ. Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jameni? I am an overcomer because he overcame. My victory is guaranteed. Yo, yo. I am an over. Declare, sing and say,
I am an overcomer because he overcame.
because
My victory is guaranteed.
yo, yo.
I am an overcomer.
Sing like an overcomer, say,
I am an overcomer because he overcame.
because Jesus, my victory.
My victory is guaranteed.
Yo, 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 yo.
I am an overcomer.
Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
nimeshinda vita vyote,
Yeye alishinda.
kwani ushindi ni wangu.
Ushindi wangu umehakikishwa.
Yo, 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 yo.
Mimi ni mshindi.
Oh, I am
I am an overcomer because he overcame.
because Jesus, he overcame my victory, victory.
My victory is guaranteed.
Yo, yo, yo.
I am an overcomer.
I am an overcomer.
I am an overcomer because he overcame.
Yo, yo, yo. My victory.
My victory is guaranteed.
Yo, yo, yo.
I am an overcomer.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Yesu jameni kwa madaa. Zambewa, zambewa, zambewa.
Zambe wa moyo,
Zambewa, zambewa, zambewa.
zambe wa moyo,
Zambewa, zambewa, zambewa.
zambe wa moyo.
Inua Yesu, inua.
Inua, inua,
Inua Yesu, inua. Twende watoto wa mama wote tunainua Yesu. Yesu, Yesu, Yesu wapi? Juu, juu.
Juu sana.
Yesu wapi? Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Inua, inua, inua.
inua, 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 inua.
Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah.
Amen, amen, amen. Basi watazamaji wetu, tukija kumalizia kipindi hiki siku hii ya leo, Bwana aweze kuwatenda mema na kuweza kuwabariki. Tunataka kuomba ombi la mwisho tuweze kumalizia tukiombea wiki yako ahead, tukiombea maisha yako. And I want to believe you are already blessed, you are already victorious, kwa sababu God is your shepherd and he has promised to break and to cut the horn of the wicked and the horn of the righteous To stand. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the good program and service that you have given to us. Holy Spirit, we acknowledge this is your works. And I pray you continue encouraging my brother and my sister, all of our viewers, all those who are down.
Yes.
I pray from now henceforth, they are going to get more strength to continue their lives.
Yes.
Every discouraged spirit is going to be encouraged.
Yes, Lord.
Everyone who is down and lowly is going to become stronger. Tunaombea wiki hii utusaidie, baraka zako ziwe nasi, shughuli za watu wako Bwana uweze kuwaelekeza, kuwaongoza.
Yes.
Wala wanaenda kwa kazi siku hii ya leo, wasaidie, wafungulie milango. Wengine wanaingia kwa biashara, wengine wana contract wanataka kufanya, wengine wanaenda ng'ambo kufanya biashara.
Yes.
Mungu, jinsi ninavyoomba ukawafungulie milango, uwasaidie, uwatetee, wapate za kujisaidia na pia za kusimama na kazi yako.
Oh, yes, Lord.
Bariki wana wao, bariki maisha yao, wape afya nzuri, ninawaombea kupitia hii mitambo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana, wale wanaenda kupumzika usingizi kama ni usiku, wape amani na usiku mwema. Kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Basi Bwana wabariki, muwe na siku njema. We are Ebenezer Grace Ministry, tuko pale Baraka Molem. You're welcome for our services anytime you are available. Unaweza kuingia pale tubarikiwe pamoja. Tukutane kesho the same TV station EBN saa 11 asubuhi mpaka 6 na saa 4 ya usiku mpaka saa 5. Shalom, God bless you.